Wanakurespect sana, akiangalia career yako ya music na nini mpaka sasa, anakupa heshima sana. Unadhani kwa nini haswa?
Sababu na mimi namheshimu.
Okay.
Na mimi namheshimu.
Tegemee labda siku moja inaweza kaja kazi kati yako na yeye, wewe na yeye.
Sina bali kwa uwezo wa Mungu, na kama leo ningali hapa watu wananipigia makofi na ninachokifanya ni kwa uwezo wa Mungu. Mambo wanachukulia poa. Wasema no, siwezi nikapendwa na watu wote 100%. Pia watapinga vile, pia watacomment hivyo. Sio kila mtu atakuwa rafiki yangu. Sio kila mtu atakuwa rafiki yake.
Yeah.
Na alikuwa na sababu ya kuongea vile. Baada ya kuongea pale alifaidika nini?
Okay.
Bwana niko tu bien. Maisha yangu niko bien. Naona mwanamke niko naye anamzidia akili, uwezo na kila kitu. Kuzidi hata mimi nisemee niko mtoto sina akili. Kwa hiyo vitu vingine ukuwa mjibia msazi na unaonekana kuwa msazi.
Naona kuwa msazi. Esther Mamy.
Unajibia jibia mtoto kama anakutukana na unaonekana uko mtoto. Mtoto anaanza kupiga makofi, sasa ni makofi ya mtoto hii. Kwa hiyo ni dada na mheshimu kama petite sœur, na siwezi nikamjibia, na nilisamee vyote.
Okay. Yeah. Okay.
Kama watu walikuwa wanamtumana, walikuwa wanamdanganya.
Okay.
Ile sio njia ya kuniresire mie.
Okay.
Njia ya kuniresire mie banipige masasi.
Okay. Yeah.
Jua hata poison bosi niresire. Hapana ile tuma huyu ukishafanya hivi atajibia hivi na anakuwa nani? Hapana, hapana.
Kuna baadhi ya wasanii ambao washakutafuta kwa hivyo vitu sana zaidi, labda uende kwa kupakia sumu, kama vile sumu wanataka kuroga na nini.
Zoea. Bia nini vitu gani? Hapana, hapana sumu. Mie jina yangu ishaenda kwa mfumo maraduze.
Wewe tuambie nani huyo sasa?
Si mimi nakwambia. Hapana, mimi siwezi kaongea hayo mambo yote, lakini ni mambo yatokea zamani. Sasa mimi siwezi nikazungumza zungumzia hiyo kitu, lakini
Sawa sana. Wanasema kwamba Gave azimike ama?
amjui mweleta Gave mwai mwingine. Mwa mtapata bagave wawili.
Okay.
Siku ndakufa nyo mtanikumbukaka.
Le mwami. Le mwenye mgini.
Siku ndakufa nyo mtanililiaka, ase tunapoteza kweli. Tunapoteza kweli. Leo sitatumika. Leo sitatumika. Mabunafiki yote nabatokea usiku.
Jamani wasanii acheni
Hamtapata wawili, hamtapata wawili. Hii niko nawaambia wazi. Hakuna artiste aishaka shimama mwa hii game ya muziki. Sasa mimi nashimama hii miaka yote.
Ndio.
Hakuna kutitilika, japokuwa tuyaenda mbele sana.
Ndio.
Mimi niko pale pale kama msanii wa mpya.
Safi sana. Unafanya kazi na kazi kila mtu anaikubali.
Uandike leo tuko le 31.
Ndio.
Hakuna mtu hamtapata artiste wa hivyo. Ni juu ya nini? Uvira alinipatia confiance.
Okay?
Uvira alinipatia confiance ke we ndio utatupeleka. Na mimi sana wapeleka huko, balogo yangu nao yabawezi na wapeleka mimi.
Yeah.
Mungu mkia mnaingiza mavita yenye haijengi mziki wetu.
Okay?
Ndio nakutana anasaidia pamoja tu. Hapana, mimi ukinikosea adabu, ukinishushia heshima, siwezi kusaidia.
Ndio. Okay?
Mimi nasaidia kila mtu, na kila mtu akishakuya tunaongea naye.
Yeah. Yeah.
Yakwe mdogo akwe mkubwa. Mimi sikuwa na problem.
Ndio.
Me problem ni ile tufanye njama juu ya kuelimine huyu bwana.
Okay?
Hapa haiwezi wezekana.
Shindwa.
Haiwezi wezekana, hapana.
Oh, unacheza. Gave ana waganga wa asili 19.
Haiwezi wezekana. Haiwezi wezekana. Njama yetu mubloke hivi. Hapana, hapana. Nachekaka tu niko naangalia tu, hapana, hapana.
Naangalia tu.
Hapana. Haiwezi wezekana.
Wajipange.
Leo le 31 naongea sana.
Mimi nakupendaga hicho, ukwagi mnafiki, ukwagi mnafiki hapo.
Ya niyo ni huruma sana kwa watu ambao wanakuaga wanahunda kitu ajili ya kutaka kunipoteza, kunigandamiza, na bawezi bakaresire hata kitu mwa ile njia.
Ndio. Okay, yeah. Okay? Yeah.
Mwenye niletaka na kuningiza mui game. Kama niko na watu wanasifia Gave, sio kwa uwezo wa mwanadamu yoyote huyu, bali kwa uwezo wa Mungu.
Yeah. Hata umoe.
Na kama leo ningali hapa watu wananipigia makofi na ninachokifanya ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo mi kutokuwepo yangu ataruhusu ni Mungu. Mungu anaruhusu basi unamaliza vyako.
Safi sana.
Kesho mkisikia nakamata Biblia msishtuke. Yaani Mungu aliruhusu unamaliza. Me hivi hivi ningali hivi. Tumufinye hapa, tumufinye hapa. Nachekaka tu, nacheka sana. Hapana.
Unamwambia anacheka tu.
Hapana wewe.
Gave, twende moja kwa moja sasa. Saizi tukiangalia watu wanakuangalia kwa jicho la tatu, na wewe ni tegemeo moja ya wasanii ambao wanategemea Uvira sana zaidi.
Lakini vile vile japokuwa dogo zako naona wanafanya kazi, lakini saizi watu wanasema kwamba Gave ndio tegemeo la mji hapa nyumbani Uvira. Baadhi ya mashabiki na mashabiki wanasema kwamba ikiwezekana katika wasanii ambao unaweza ukawajengea nani, ukawajengea sanamu ni Gave na sio wengine. Unawaambiaje mashabiki?
Hiyo ni mapenzi ya mashabiki.
Okay?
Na nzuri ni kunijengea sanamu ningali naona.
Yeah.
Lakini nikishakufa msinifanyie vya ajabu sana maana sioni. Makofi mnanipigia mnipigie nione. Lakini nikishakufa mkishaweka hapana, sio bien.
Yeah. Twende moja kwa moja Gave. Tayari umefanya kazi ya Mungu ni mengi, tumeona kazi nyingi ambazo umefanya siku za nyuma hapa, lakini baada ya pale umefanya tu collab nyingine moja tu ambayo tumeiona hapa. Kazi yako binafsi mpaka sasa hujafanya. Je, plani yako ikoje ya mwaka 2024 hii?
Ya Mungu mengi niimba na nani?
Ya Mungu mengi ilikuwa yako mwenyewe.
Niimba na nani? Kijingi jingi niimba
Yako mwenyewe. Ilikuwa pamoja Kijingi pamoja na collab ambayo ulifanya pamoja na H Baba.
ni goigoi ile.
Goi goi Kijingi jingi yako mwenyewe bila shaka.
Si kwa nyimbo zangu mbili na kolabo mbili, hiyo inatosha.
Safi.
Unaona muziki unabadilika.
Okay?
Muziki wa leo haiko saa ile ya zamani. Ukienda studio unatoka na unaachia muziki.
Yeah.
Muziki yenyewe sisi tuko tunafanya jua kufanya fierté ya muziki ya Uvira. Iko na kuwa na budget kubwa.
Safi sana.
Hakuna mwanaweza aminia kama mwanzo wa kwanza shoot clip mie budget yangu inaanza maseta. Hapo nakosewa.
Okay?
Ni $700 nakosewa. Me budget mzuri inaanza ni 1000 bal.
Unakosewa hapo. Safi sana.
Hakuna mwanaweza itika. No nakutanaka mweshelo nishakuwa amo. Nafanya maklipe za hivi kisha nikia nifanye clip yenye iko chini.
Uko chini.
Nakuwa najiua career yangu nakuwa naishusha.
Yeah.
Efo nifanya hii hapa hivi nipandishe hapa. Sasa tena nachukua muda.
Ukiangalia okay? Ukiangalia kama ngoma kama vile Kijingi Jingi ilikuwa ni moja kubwa sana, kali sana zaidi.
Wewe hiyo ni project unaikaa nayo sana.
Okay, yeah.
Naona nikitoa kitu, kitoke kitu na watu wa Uvira wanasema ke tegemeo letu alifanya kitu.
Yeah. Kweli.
Sasa ni mziki iko nguvu.
Yeah, ni kweli.
Inalomba pesa.
Bila shaka tukiachana na huko Gave, wewe ni msanii ambao upende marumbano sana na wasanii wengine. Unadhani ni kwa nini haswa?
Why nigombane nabo juu ya nini? Vyote si ni vya kupita.
Okay.
Vyote ni vya kupita na naweza sema kwa wasanii, mimi siwezi pendewa na Uvira yote. Hata nibakie mie peke siwezi pendewa. Pia tu watanipinga.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nakubali Gave iko na watu wake na mimi niko na watu wangu setu.
Okay.
Usifanye kitu ase Gave iko na watu wake, nimpoteze Gave juu watu wote wabakie wangu mie peke.
Okay.
Sasa nyuma sikuwa na magombano. Yote nigombane hai, bote watakuwa wangu.
Okay.
Ifo tubagabule. Sasa kugombana vile ni mabutoto.
Okay.
Sio bien.
Tumeona katika huu mwaka haukuweza, palikuwa nominations za tunzo fulani ambazo zimepatikana hapa nyumbani, lakini kwa bahati mbaya Gave hakupata hata tunzo moja. Unadhani ni kwa nini haswa haukupata, au ni kwa sababu ulikuwa labda haumerite au nini haswa kama kisi unaichukulia?
Sidhani kama nikiingia kwenye tuzo na nikashare kwa mashabiki wangu wanipigie kura, sidhani kama kunaweza kuwa msanii mwanaweza nishinda masauti.
Okay? Yeah. Kweli.
Parce mimi ni msanii wa kwanza kuwa na mashabiki wengi.
Okay?
Unaelewe?
Ndio.
Lakini niliomba sorry, maana ni utaratibu wa timu yangu.
Team, okay?
Objective yangu ni kutengeneza mazingira ya maisha yangu mi kama msanii.
Yeah.
Msanii kuwa na gari ya kutembelea na kuwa na hiyo yote na depend na pesa.
Yeah. Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo hiyo kipindi nilikuwa niko trop pris sana na kutengeneza hela.
Okay. Ndio.
Na nilikuwa fanya hesabu zangu zilikuwa ni hela.
Okay.
Kitu kinaona akina hela hautaniona.
Au ingii. Kwa uliona awadi no.
Unisingie. Niko besoin ya lare.
Yeah.
Naona award ndio ni sifa.
Okay.
Sasa nikikuwa na hela hapa, sinatengeneza sifa kushinda mwalipewa award.
Unaingia mluyenge ndani ya luyenge.
Hapana Luyenge nani ya Luyenge.
Okay?
Kwa Gave nyumba nzuri, kwa Gave gari yake hii, kwa Gave naita media, media hamna makamera ndo hizi.
Safi. Gari nzuri. Safi. Njoo hizi hapa chukueni.
Hamtanisifia.
Lazima tukusifie.
Sanaa itaendelea mbele.
Inaendelea mbali.
Tutengeneze lare. Na tutengeneze award za faida za bien.
Okay?
Naelewa? Hapana vala veste ya $50.
Okay?
Award haina valeur ya $50.
King Knife ni moja.
Ama award haina valeur, hata isikuwa na valeur.
Yeah.
Hata isikuwa na valeur ya pesa, haina valeur kusema seme general mwanachunga Uvira najua award, Meri najua award, Unaona watu yuko mluyenge.
Okay.
Mpaka sasa hivi walichukua award, akipita kwa soda anampiga makofi. Amujui.
Yeah.
Mimi ukikuwa unajitengeneza bien heshima yako, pesa yako, unafika kwake anakupatia makofi sababu
Yeah. Okay. Bila shaka King Knife ni mmoja wa wasanii ambao wanakurespect sana.
pesa ni ya muhimu.
Akiangalia career yako ya music na nini mpaka sasa, anakupa heshima sana. Unadhani kwa nini haswa?
Sawa na mimi namheshimu.
Okay.
Na mimi namheshimu.
Tutegemee labda siku moja inaweza kaja kazi kati yako na yeye, wewe na yeye.
Sina noma, mimi yeyote yule nafanya naye kazi.
Masharti ni yapi hasa ili mtu afanye kazi na Gave?
Msanii ambaye anajielewa, sina masharti mengi.
Yeah.
Audio nzuri, video nzuri.
Okay.
Juu hakuna mwanaweza nilipa.
Kwa experience yako ambayo unayo wewe, unadhani mziki wa Uvira au wasanii wa Uvira wanakwamia wapi hasa ili wafanye mambo makubwa zaidi kama wao wanaofanya?
Hakuna mamwae.
Okay.
Hakuna uwezo.
Hawana uwezo.
Banatamani kufanya kina hakuna mamwae.
Okay.
Inabakia kufanya kusebe tuko na mamwae.
Yeah.
Naweza ikala 2 mois, mais sitakosa $300, $200. Na mimi naweza itia muziki, management na kishaongeza 400, $500, tunafanya kitu kikubwa.
Siku za nyuma umemwambia wasanii kwamba muonyeshane kodi za banki, muonyeshane pangi, na tukaona umeposti tena kupitia YouTube yako pesa ambazo unapokea hizo. Hebu tuambie mzee, mafanikio ni makubwa sana.
Ah no, tunashukuru Mungu kwa kidogo.
Mambo si mabaya mzee.
Aone ma message ya Masmiko.
Naona
Iko zinanifelicite juu lare ziko zinaingia saa yote.
nyama mwingi bana.
Lare zinaingia saa yote, hakuna black.
Gave anakuambia bana Simiko.
Message za Masmiko hizo.
Nimeona Simiko hapa. Tunataka wengine wasanii wana wengine mtuambie kwamba mtuonyeshe message ya Simiko hapa.
Bado tembe. Hiyo ni Smiko.
Hii Simiko hiyo.
Smiko ndio mko pesa yangu yetu tunachunga juu ya gari.
Okay?
Contribution inaendelea ya gari.
Tuambie contribution kwanza nafikia wapi kwa sasa?
Mwezi wa tatu ndo mwisho.
Tunanunua gari yetu mpya.
Mukatale muitike 2024. Artiste anatembelea gari.
Nadhani kwamba ukipata gari lazima utaifanyia press conference.
Wewe na una party.
Itakuwa ni kubwa sana, party kubwa.
Na party ya Gave car party.
Bana mimi sitakosa kwenye hiyo party.
Mtakuwa mwabote. Mtakuwa mtaenjoy. Mimi siko mtu mubaya.
Inabidi kweli.
Mimi napenda media, napenda watu wote wanasupport muziki, lakini batu nyo wanapenda kunitengenezea mazingira kuonesha kama mimi ni mtu mubaya.
Okay. Mabaya. Ni kweli, ni kweli.
Mimi napenda watu wote wanasupport.
Yeah.
Me conseil lituheshimishe sanaa yetu na tukue mumstari.
Yeah. Yeah. Mumstari kweli.
Moya tu. Tusikuwe tuna bricole mabitu.
Yeah.
Kwenye tunakosea, tuikale sie bote tulikosea hapa. Sasa tunaangaliliwa mbali.
Mbali kweli.
Kwa hiyo tujikonseye, tutengeneze sanaa yetu sie wote.
Gave ni yeah.
Mie sitaendelea milele.
Ndio.
Ndakufa, wengine wanaendelea, ama ndaacha wengine wanaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo tupunguze unafiki.
Yeah.
Tutengeneze mziki wetu.
Okay.
Haitakuwa mie tu Gave. Mie tu Gave. Kwa hiyo mie nikishakufa ama mie siko, mnafaidika nini?
Okay.
Hakuna. Mimi niko na mchango mkubwa kumsanaa Uvira.
Gave. Yeah, ni kweli.
Mwe mukatale muitike, mwanakatala jitundike kumsalaba. Amuna musanii saa mie na mtu apata wawili saa mie.
Okay.
Andika date ya leo. Hakuna musanii kama mie na mtu apataka wawili kama mie.
Yeah. Sawa. Bana kama kuna msanii mwingine aseme Gave, mimi napendaga Gave, haogopagi kitu.
Mimi nakwambia hivi, nirudishie tena micro.
Yeah.
Hakuna musanii kama mie na mtu apataka msanii kama mie mwa hii Uvira. Na hii neno naisema siku sitakuwaka, njoo mtaikumbukaka.
Okay.
Andika date.
Bila shaka hebu tumalizie malizie kwa sababu nisikuchokeshe Gave. Kwa kumalizia malizia, plani mwaka 2024 tunaianza hii. Plani zikoje kaka?
Batakufa. Basani batangamia. Omwe kila mtu afanye vyake.
Okay?
Asifanye kwa malengo, acha nimwatakie Gave, no, afanya vyako.
Yeah.
Muziki ni kila mtu afanye nguvu yake.
Ukisema umesema.
Sina kwambia
Maandike date, maandike date.
batangamia.
Okay?
Juu budget yangu ya video iko naanza na $1500. Mwenye ana uwezo mdogo.
Ataangamia.
Niko hapa. Tuko mutere. Mtakuwa na compare makazi. Ndabaua.
Bana mimi watakufa.
Batakufa na mafuriko.
Bana mimi
Basifatane na mie. Bafanye muziki yao ni wasanii mzuri, bafanye vyabo tu bien. Bafanye vyabo, tuheshimiane, mdogo anaheshimia mkubwa, mkubwa anaheshimia mdogo. Tunaungana, tunafanya kazi. Wa Nigeria biko yulu juu wanaungana. Mimi hapana, wote atavamia kichwa yangu, anaangamia.
taangamia ukivamia hapa.
Anaangamia.
Bana Gave nisikuchokeshe. Unawaambia nini mashabiki zako?
Unawaambia nini hasa kwa kumaliza kipindi?
Nawashukuru kwa support, wao ndio wanaendelea kunipa nguvu. Na 2024 mimi sitakuwa naimba sana. Nitakuwa nafanya ni maevre tu. Fanya evre ni moya ni moya, mnaona nifanya evre. Juu muziki inakuwa na gharama mingi. Ukianza fanya muziki mnane kumwaka ma $1000 ni ma $8000 parcelle kilibula tunajenga nyumba, me muziki tatujengea nyumba na wengine. Kwa hiyo endelea kusupport muziki mzuri yote ya Uvira bila ubaguzi. Na tuendelee kuombeana Mungu. Niyo tu, na mimi nashukuru media Mapya Uvira TV. Mungu awabariki. Tuanze mwaka mpya pamoja na Mungu. Atusaidie.
Bila shaka asante sana Mr. Gave, na mimi nakushukuru sana ndugu yangu kwa kunipa muda mzuri wa kuongea na wewe.
Asante sana. Asante kwa kupata muda. Ni muda mzuri sana.
Basi hii ndio kwa kipindi chako.